Hamna, yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tumemaliza game yetu salama. Ya yote kwa yote, nafikiri leo benchi letu la ufundi, nafikiri mnaelewa siku ya Jumapili tunacheza mechi moja kubwa sana kimataifa. Kwa mwalimu leo hakutaka kuonyesha ule mfumo ule tuliozoea siku zote wa Simba Sports. Na isitoshe ukiangalia tu wachezaji waliocheza wengi wanakaaga sana bench. Kwa hiyo leo walicheza cheza, nafikiri tumewaona. Na isitoshe wale wapinzani wetu ambao tunacheza nao Jumapili leo alikuwepo ndani ya uwanja pale. Kwa mwalimu nafikiri alikuwa anaficha ficha makucha ya Simba yasionekane. Nafikiri Jumapili watu watayaona. Yote kwa yote, namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na goli zetu 2 safi, hazina tatizo la aina yoyote kakaangu.
Banda kwa mara ya kwanza anaanza kwenye kikosi cha Simba na anafunga kwenye mchezo. Ina maana gani kuelekea dabi ya Kariakoo?
Kuelekea dabi ya Kariakoo, yote kwa yote mwalimu wetu Fabio anajua apange wachezaji wa aina gani, kwa sababu ana kikosi kimoja kizito sana. Kwa hiyo anakuwa anajua ampange nani amwache nani. Kwa hiyo dabi ya Kariakoo sisi haitumizi kichwa kivile. Sisi akili yetu kubwa sana ni haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia dabi hii ya Kariakoo atupangie tuwafunge goli ngapi nini, kwa sababu sisi Simba Sports hakuna timu yote tuliwafunga magoli mengi, magoli mengi hapa ulimwenguni kama wale watani wetu wa jadi. Tumewafunga magoli mengi sana kakaangu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi nao kabisa mechi hiyo hapo kakaangu.
Wanasema jioni mkija kukurupuka kumesha kucha, wanaendelea kujitetea kwenye ligi. Wanasema kila mtu ashinde mechi zake. Una nini la kusema katika hili?
Kila mtu anaona, kila mtu anaona mchezo wa mpira jinsi unavyochezwa. Wapenzi na wanachama wa Simba wanaiona timu yetu jinsi kadri siku inavyokwenda inabadilika. Kocha wenyewe tumekaa naye hata mwezi bado, kwa anazidi kusoma kila mchezaji. Hakuna mchezaji ambaye anapenda akae benchi, wachezaji wote anapenda wacheze na tunawaona uchezaji wao. Kwa sisi hatuna wasiwasi na wote, kombe tutachukua kama kawaida. Tayari zimebaki pointi 2, pointi ya 3 tunakuja kuchukua kwao na tunakaa pale kileleni kama kawaida siku ya tarehe 11 kakaangu.
Ungekuwa wewe ndo mwamuzi wa kati, lile goli la Geita, goli la Geita ungeweza kusema ni faulo ama ni offside ama kipa aligongwa?
Mimi nilikuwepo nyuma ya goli, niliona yule jamaa kabla hajapiga alimsukuma yule beki wetu, alianza kumsukuma ndo akapiga kichwa yeye. Kwa sasa unaposukuma ile inaashiria kabisa kwamba ni foul, na Lesmeni wa kule pembeni alishaanza kumuona yeye. Kwa hiyo kwa referee wa mwamuzi yote mwenye akili timamu huwezi ukakubali kwamba ile liwe goli na kuwa ni vichekesho na mauzauza kakangu, lakini alikuwa goli. Waamuzi leo wamechezesha vizuri na wote tumewaona. Hamna lolote lile la ajabu ajabu. Wamechezesha vizuri tumeona kakangu. Lile alikuwa goli wote tumeona. Hata ukienda ukiangalia kwenye clip za marudio utaona kakangu.
Ni kama Simba inakata upepo baada ya dakika kadhaa hivi.
Hamna, Simba ikati upepo hata kidogo. Yaani kadri siku zinavyokwenda kila mwalimu, yani huyu mwalimu wetu ana staili yake ya uchezaji wake. Wewe ukiangalia timu inakata upepo. Leo ukipiga hesabu leo tulipiga kama pasi milioni 5 kama na nusu. Sasa unasemaje tumekata upepo kakangu? Pasi ilikuwa nyingi, pasi ilikuwa nyingi na magoli kama yale uliyoona. Cha muhimu kwenye ligi ni point 3. Point 3 hatujapata, tumepata. Inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia tupate point 3, mtani tunampumulia pale nyuma. Hatuna wasiwasi aina yote kaka.
Neno moja kuelekea dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo nachoambia wana Simba tuendelee kumwomba Mungu muumba mbingu na nchi. Tumuombe Mungu, tusiwe na wasiwasi aina yote. Watani wetu piga ua, sisi ndo tutaongoza ligi kwenye tarehe 11 tutaongoza ligi, wao ndo watakayetupa sisi pointi 3 na magoli kadhaa. Hatuna wasiwasi aina yote. Wana Simba tuendeleze kumuomba Mungu wetu aliumba mbingu na nchi, tusiwe na shaka aina yote. Simba kama anavyoambiaga siku zote, Simba nyatiwi na Simba sio kuku, ndio hii inayoonekana hii sasa hivi. Huyu kocha wetu tuliompata huyu, mimi naambiaga watu siku zote, huyu kocha tulichelewa kumleta. Kuna kitu anachokifanya hapo mbele ya huyu kocha wetu kwa mbele ya safari. Hamtuamini. Geita sio timu mbaya, ni timu nzuri. Walikuja wakajifanya wanaachia kwa ahadi zao za ajabu ajabu, leo chali wako ndani humo bado wanalia, waamini kama tumepiga goli 2 kakaangu.